Qualify for the next round while no injuries, while we're already thinking about traveling this evening. But we did the job. Players, Akazi with his first start this season, some players who haven't played in a long time. So job done, we're through to the next round. Now our focus is in Egypt.
How was the preparation of the journey to Misri?
Yeah, our preparations have already started with Al Masry. Our analysis team already has, we have gone through the matches, we have watched their matches already. And we know what to expect, we know what type of team they are. We will have 4 to 5 training sessions in Egypt, so our players are waiting from that flew from Morocco today. They arrive today, they will have a session this evening. And then we will arrive tomorrow midday, and then we will have a training session tomorrow afternoon. So already the preparation is gone. Our technical team is prepared, ready for the match. Of course, now it's about educating the players what to expect against Al Masry.
How do you able to inform the players and we are talking about the fans? Long time Simba is ending, especially in this quarter final. So how do you say this season when you are the new coach in this year and almost a lot of season you are ending this season? How are you telling the fans about of Simba, about this tournament?
Yeah, we got a difficult match in Suez, in Egypt, and the return leg is where the game is going to be decided. You can win 1-0, you can lose 1-0, you can draw the game, and in Benjamin Mkapa, that is where the match will be decided. And that is where our fans have to fill up the stadium. It's a big occasion for Simba, where in our minds we're thinking about making history and going to the semi-final. So we need them behind us. We need them to come out already, buy your tickets now for Benjamin Mkapa, and let's try to fill the stadium because it's a huge occasion for us. We have to be very smart in our approach when we go to Egypt, very smart, very strategic in how we can come away with the result, try to score some goals. Away goal is going to be important, and then, of course, come and do the job here at Benjamin Mkapa.
Thank you.
Thank you, guys.
Naam.
Kwa ujumla unazungumziaje mchezo wa leo hasa mshindi wa Simba?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama na imefika tamati katika hatua hii ambayo kwa tuliingia. Tumecheza na Simba, kama hapo awali nilivyosema, tulikuwa tunacheza na timu bora, lakini kikubwa tulijiandaa kucheza na timu bora ambayo kuwa ni Simba, na ule ubora wao ndio ulitufanya sisi tuweze kujiandaa vizuri zaidi kukabiliana na kile kitu ambacho kuwa wanacho. Kwa hiyo vijana wangu wamefanya kile ambacho kwa nimewaelekeza na watu wameona burudani nzuri na tumeonyesha upinzani ukiachia kutolewa, lakini ushindani tulioonyesha ni mzuri na kiwango ambacho kuwa nilikitarajia. Kwa hiyo tumeishia hapo, tunarudi kujiandaa katika michezo yetu ya championship.
Labda pengine wachezaji wako ulioandaa kisaikolojia kivipi, maana umeongea na ujasiri mkubwa sana kwa kabili Simba, ile ni timu kubwa.
Iko wazi. Iko wazi, nafikiri wachezaji lazima uandae kisaikolojia. Ukifika mechi kama ile pale, unaona timu tunacheza nao ni level kubwa tofauti na sisi. Kwa hiyo physical unaweza kuandaa, lakini kinachobakia ni psychology. Psychology ni kitu kikubwa sana, bila kuwa na psychology performance haiwezi kukamilika. Kwa hiyo psychology ilikuwa ya hali ya juu, kucheza bila woga, bila pressure, kwa sababu level ya timu tulikuwa tunacheza nao iko tofauti. Kwa hiyo sisi lazima tujiandae kisaikolojia kwamba tusiwe na hofu. Hofu inaweza kufanya wewe ukashindwa hata kupiga pasi hata mbili tatu. Lakini niwasifie vijana wangu wameweza kuwa block Simba katika ule ubora wao, sana sana kwenye eneo la midfield. Simba ukiwaachia ndio wanaweza kukuzuru katika mipira mingi ya penetration. Kwa hiyo nilikazia katika eneo hilo na niliwaambia midfield wangu kwamba nyinyi leo muwe na uvumilivu wa hali ya juu, kwa maana hiyo mipira itakuwa mingi wakati Simba wana display mpira.
Kwa matokeo haya, pengine kwa upande wako nadhani ni kitu ambacho mtegemea kupata.
Huwezi kusema unategemea kupata kufungwa. Haya ni mashindano. Ningesema nategemea kufungwa, nafikiri hata mashabiki huko juu wasingekuja. Wangejua big man inakuja kufungwa. Kwa sababu ningeimaliza mechi kwenye media kwamba tunaenda kufungwa. Lakini nilisema naenda kupambana na wao wameona wamepambana, walokuja wamepata burudani, kile ambacho kwa wamekiona live tofauti na ningesema kwamba natarajia kufungwa mechi na Simba, tungeharibu biashara ya mpira na isingekuwa na ladha watu wanakuja kuangalia mpira.
Coach, pengine mechi kama hii dhidi ya Simba inakuongezea kitu gani kipindi mnacheza
Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa kwa maana kwenye confidence. Wachezaji wanapomaliza mechi kama hii na ukiangalia kile wamefanya, Unawaambia wamefanya kile ambacho kwa nimewaelekeza na kimetimia kwa asilimia fulani. Kwa hiyo ukirudi kwenye champion kwenye level yetu inakuwa ni kitu kikubwa zaidi na confidence inakuwa mara mbili zaidi. Kwa hiyo championship huwezi kukuta timu inacheza kama hivi. Kule ni nguvu na power play moja kwa moja. Kwa hiyo hichi
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.